Jamani, najua mnawaza kama natembea haraka sana. Tujipange hapa kusudi tuonekane mkamera. Huko watu wiko wanatufuata online. Tujipange. Mwenye hataweza kusimama mumwache. Wanga wangu kwa mimi nitaongea wa mwisho. Tufanye hivi, tuongee kwa machache. Tangulie na babu aongee, papa aongee, mzee aongee, kisha kaka yake anasema naye ataongea kidogo. Mjipe. Niangalie kisa.
Tunashukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Nakumbuka mkanisa sasa nilikuwa nasema, ananiambia David usikuacha mikro kukinywa. Jambo. Chantia hapa mseme niko na maogopa au niko nalia. Mimi siko nalia. Ninashukuru Mungu kwenye nimefika. Lakini kama mnaona macho yangu inakauka ni juu ya kitu kile niliona kupendeza. Alikuwa ananiita King. Special naye anaanza niita King. Pendeza haiko juzi ndio ingekufa. Labda Pendeza ingekufa zamani. Lakini alikuwa alipewa deuxième chance, na ile deuxième chance hakuichezea. Ile siku yake ya kuaga aniambia kase nitie mchungaji. Lazima tulikuwa tunaikala na chairman. Akaniambia nitie mchungaji. Tena saa hii. Nikasema sasa mama lakini tena oblige kweli. Nikamwambia acha kwa ni nani? Akasema saa hii, saa hii. Na mimi nikampigia mchungaji simu. Mchungaji akaniambia kuko niko na mimi nikamwambia mchungaji saa hii. Kashukuru Mungu, mchungaji akafika na kweli. Pendeza akatengeneza. Hiyo ilinitia moyo sana, na ninaweza sema labda alifanya miaka iko natayarisha hii safari yake. Na waza wewe walikuwa wanapita hapa kwangu magharibi, walikuwa nasikia huu ulikuwa sasa chumba ya maombi. Nilikuwa najiuliza nani atakuwa anawasha tena ile moto. Na kila siku alikuwa naomba Mungu nipe mwisho mzuri. Mungu nipe mwisho mzuri. We Debora, we nani, we nani, we nani, mkie kwa tuombe. Mkie kwa tuombe. Mungu bariki wanangu, bariki masomo. Mpatie wazazi watakuwa wanamulipa wenye haiko wa kumsumbua. Leta watoto watakuwa wanalipa mzuri. Nikakia mwambia, ona sisi specials iko nakula mingi. Specials iko kula sana, tushazala sa garso. Asa sasa changa huyu naye sasa anza kula, takuwa mbona watu takimbia mimi na wewe. Akaniambia sasa uambie wewe Arifa atoshe ile matungulu pale nende nipandie watoto yangu mihindi. Hii season nilikuwa nataka nipande. Lakini nikamwambia hapana, nilikuwa natafuta kashamba na nishakapata. Na siku ya kutosha franga kidogo juu ile shamba itakuwa napanda amo. Mtoto wake ndo aleta ile pesa akapatia mwenye shamba. Akaona na furahi, lakini kisha siku mbili akaenda. Ni vya mingi vya naweza sema, lakini juu ya muda acha nijireserve niangalie kesho ndasema nini, labda nitajipanga usiku ya leo. Lakini ninashukuru Hii upendo mnanionyesha, lakini na mimi naonesha upendo wa yangu. Na mimi nazoea pia watu mkuwe mnafarijika, so na mimi napaswa kufarijika juu wenzetu wenye wako mavita sawa, napiga masasi hakuna mwenye ataangalia mwenzake, banapiga unakimbia, unasahau kama mtoto yuko nyuma yako. Lakini mimi nafisha ona watu, jua nini nisicheke, jua nini nisiimbe, lakini tanihurumia. Pendeza alikuwa ananisihi sana kuya tuombe, lakini sijui ilikuwa nakuwa ni shida gani. Oba najua kwa mfano wakitaka anza maombi, mimi nasimama naenda mchumba. Bakitaka anza maombi, mimi nataka naenda mchumba. Hiyo ilikuwa inanifanya vile ni sasa alikuwa anafanya anaita mtu kia tuombe, ule mwenye anaita anakuwa sasa mwenye iko na sita, mimi naona sasa vile iko nambembeleza. Mimi nakuwa sasa wewe, mimi nakwazika. Jua ni unaweza bembeleza mtu jua kia kuomba. Mimi naona hivi kisi nishakwazika, nisiende pale, labda nitaenda nichafue. Ndugu Majaliwa hapa. Nitaimba nyimbo ya wokovu namba 154. Hii nyimbo nakumbuka tulifanya ibada mie na yeye na ndugu Majaliwa humu mwangu. Wakati tuliomba nikajisikia tuimbe hii nyimbo. Na wakati tuliimba, sasa nianza imba nikaomba. Busiku akaniambia sasa, kusa revera. Utanisaidia kuniongoza sasa 54 hapo utanisaidia.
Rafiki, shaka zako zote zipeleke kwake Yesu, aliye mwamini yeye hataona haya kamwe. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini,
Moderateur leo, lakini nilikosa muda. Kuko kitu nataka niombe. Kuko nguvu zenye Pendeza alikuwa ananiombeaka na ni zenye zinakuwaka mumie, lakini haziyawezaji manifeste. Lakini siku zitajimanifestaka, labda hakuna hata mlozi mwatapita mbele ya nyumba yangu. Na kwenda kwa napita, we hautapita. Kuko kitu mimi nataka niombe kwa babangu na babangu. Mzee, kwa heshima naomba. Naomba mkamatane mikono mwe wawili. Babake apendeza mchungaji, babangu mchungaji. Nataka mkamatane mikono, mimi nitapiga magoti hapa, mniombee kisi mnajisikia mbele ya Pendeza. Pendeza aende na anajua kama ninabakia niko na nguvu, tena nguvu za ajabu. Mkamatane mikono, mikono yenu mbili ingine munitie kukichwa, muniombee.
Hili ni ombi la maana bwana. Hapa ndio chenye nilikuwa nataka. Tuombe basi na wewe nyosha mikono. Tuharakishe kwa muda. Ile neema ya Golgotha
Bwana wa neema ni wewe.
ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Tuyaweza yote Bwana wako na uweza wako ndio kuzidi.
Huyu ni Baba Kezia, watoto wawili, umebariki familia hii, familia ya Nyalambo, familia ya Nakinga, pia kanisa la Penueli na kanisa la Holy Spirit.
Mungu Umfanye kuwa kiumbe kipya.
Unajua kadiri walikuwa nanga na nanga pamoja na Pendo pia na familia zote.
Tie nguvu, mfanye neno lako Bwana, msaidie
Sasa tunaomba mafuta ya uamsho, hekima za juu,
imani. Baba, Baba,
onekana wapa maarifa makubwa, na ili nanga hii, mti ambayo imechipuka, mti ambayo imesimama kwenye familia hizi mbili, ili isizimike.
kuwa wewe uko Mungu, mapenzi yako kwake Yesu. Asante Mungu, mtie nguvu, fanye kazi yako,
Mkono wa Mwenyezi Mungu pate kutenda kazi. Ulimwambia Yoshua, kadiri nilivyotembea na Musa ndivyo nitatembea na wewe. Kwa hiyo uwe hodari na moyo mkuu, ukanitende.
tunajua kama vile alivyotamani.
Ndio maana uamshe kipawa zilizo ndani
Asante Mungu, hizo baraka iwe kwake
ya headquarters za mbinguni ili zipate kushuka pia pamoja na familia zote.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Na hii upendo idumu na kuendelea, ili siku moja na sisi tutafanya mikutano mikubwa osila opikisila baidopo mweta sika pasi erizala korome nitatanda labani.
katika jina la Yesu. Tuna ufunuo mpya mkubwa amefanya hapa Bwana. Tufunge pamoja jamaa hizi, tufunge kwenye singa moja. Asante Mungu, tende timize.
Tunakushukuru kwa sababu unalitenda leo na hata milele. Amen.
Amen. Amen.
Barikiwa. Uwe mwenye nguvu na ufanikiwe kwa kila jambo lolote. Ingia hapa na kutoka. Amen.